Mamangu mimi alikufa kwa sababu ya wachawi wakati anajifungua. Kwa hiyo hata mimi sikumuona vizuri, simjui. Babangu vile vile. Kwa hiyo katika maisha yangu sinaga urafiki kabisa na mchawi. Nawaza kama wao nalipaga nauli zenye napataga hapa, kama ni mchawi leo hautatoa tena. Na wewe kama unashika urafiki nao, pole, maana inabidi wakuroge ili upate akili. Mpaka Biblia ikaandika usiache mwanamke mchawi fanya nini? Unazini. Kuna mchawi amerusha roho ya uzinifu. Kuna mchawi anaweza kaona ndoa inaenda vizuri, anapiga mmoja uzinifu, unashangaa mwenzako anazini from nowhere. Kumbe kuna mchawi amesimamisha watu wasipate tu wachumba. Ukichumbia tu chumba zinavunjika. Wasichana wakikuangalia wanaona kama nyani, kumbe wewe ni handsome. Kuna mtu pale amekaa. Vijana wakikutazama wanaona kama sanamu. Kuna mtu amefanyaje? Anafikiri. Haleluya. Anafanyaje? Hakuna mtu yeyote anayeweza kuroga kazi ya Mungu. Hakuna, isipokuwa tu atajua kwamba Mungu yupo. Sisi ambao sio wachawi hatuwezi kujua uwezo wa Mungu, ila mchawi anajua uwezo wa nani, namna alivyokuzonga tu akuue, lakini mpaka leo amefeli. Yaani anajua wewe una Mungu, ila wewe ndio hujielewi. Yaani alivyozonga tu biashara yako mpaka leo upo. Yaani alivyozonga mtoto wako mpaka leo upo. Ndoa yako alivyoikamata, lakini bado inatoboa. Yaani yeye anajua Mungu yuko. Haleluya. Nafikiri tangu nimekuja hapa sijawahi kufanya maombezi. Lakini leo hakuna mtu atabaki na mzigo hata mmoja. Haleluya. Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu kwamba utazaa mtoto na Sara. Achana na Ishmaeli, ulimtafuta. Ukiwa na nyumba moja umetafuta, huyo ni Ishmaeli. Isaka anakuja na wala hutamtolea jasho. Haleluya. Watoto wangu mimi nimewafundisha kutafuta hela hata kama ni wadogo. Haleluya. Wale ambao mna wazazi mnalea watoto vibaya kwa kuwatumainishia mtalea na wajukuu, ni upumbavu. Ila sisi yatima tunaleaga watoto kwa sababu hatukuwa na mzazi. Watoto wetu wana akili, kwa sababu siogopi kumwacha. Mamangu aliponiacha leo nipo. Lakini nyinyi mnafanya watoto wenu wasitusikilize kwa sababu wewe unamtumainishia visenti vyako ulivyokuwa navyo na hivyo vijumba vyako viwili ulivyo navyo, hivyo vitakuwa vimepitwa na wakati, wakati yeye atakuja kutawala. Umenielewa? Hapo takiwa kumtumainishia mtoto, mwambie hii ni maisha yangu, nitauza, nitakuja kukaa kwako. Tafuta vya kwako. Atafute vyake. Yaani elimu unayompa inatosha, na usingempa sawa, kwa sababu wewe kuletwa duniani umpatie elimu, uliletwa kumzaa tu. Kwa hiyo vingine ni msaada. Kwa hiyo sisi ambao wazazi wetu wakufa tuwafuate kaburini, lakini tumejipa vile ambavyo wazazi wangetupa, sababu Mungu anasema yeye ni baba wa yatima na mume wa wajane. Tafsiri nyingine, hakuna mjane wala yatima, maana baba wa mbinguni yupo. Mtoto anazaliwa anatupwa chooni, humo humo chooni anakaa na Mungu, anakaa chooni na Mungu mpaka atakapotokea Msamaria. Mtu anasema nilimuokota nikasaidia maisha yake. Alipokuwa shimoni nani alikuwa? So Mungu anashikaga mtu wake, alafu akipatikana wa kusaidia Mungu anakaa pembeni. Sio kama unanielewa sana. Sio umenielewa? Acha kulea mtoto wako kama umesaini kitabu hautaondoka duniani. Baadaye atakuja kuwa mwiba, anaolewa, anarudi na wajukuu na lea, na hao wajukuu watavunja ndoa yako. Atakuwa mpumbavu, anapiga mimba, mwambie hapa hakuna mimba itaingia, na mjukuu kija naye uje na wafanya kazi. Mpaka mimi nikitaka mjukuu ndo nitampata, usinizalie mimi, zaa wanaokutosha. Si kama unanielewa? Zaa wanaokutosha wewe, kama mimi nilivyokuzaa wewe unanitosha. Sijawahi kukupeleka mahali kukuweka, nimekulea nikaacha starehe zote za dunia. Kwa na mimi sasa hivi napumzika, na wewe pambana na kikombe chako.
Vijana watafunga suruali zao, maana akishusha mtoto mmoja miaka 18. Tumeelewana mama? Watumishi wa Mungu tunaelewa? Utakosa ufalme wa mbinguni sababu ya wajukuu. Mimi nakwambia hauwezi kuwahi ibada wajukuu. What is wajukuu? Unakuwa na litoto la kiume lina miaka 28, halijawahi kumiliki hata 10,000. Huo ni upumbavu. Hata kusema leo mama yangu amezaliwa ninunue keki, hamna. Uone kwamba mkamwana unakwenda kupata mjinga kama hajawahi kukupa wewe mama yake hata ua tu. Huyo mkamwana atatunzwa vipi? Leo hii tunawasingizia watoto wa kike ndoa zinawashinda. Ni sisi wamama tumelea maboga ndani ya nyumba. Huyu binti tunaenda kumsukumia gunia la misumari wakati ana upara. Litoto hata kununua tu umeme haliwezi. Na akija humu kanisani lazima amalize hela za kanisa. Akisifu anataka nauli. Akipromoti muziki anataka nini? Halo? Tumeelewana? Narudia tena. Kijana anayechangiwa mahari na kanisa, binti mkatae. Kijana anayechangiwa mahari na kanisa, binti fanyaje? Hana dhambi, yuko kiroho, anaenda mbinguni, lakini sio mume wa kuoa, ni mume wa kukaa na mama yake mzazi, mchungaji wake, mpaka hapo atakapopata akili. Sababu usipooa ni sawa na ukioa ni sawa. Baba mwenye nyumba, mahali tumelipa kanisa. Mwambie huna dhambi yoyote, lakini mimi siwezi kuolewa na kanisa. Kanisa tunachangia wali, pilau na soda. Atulia mtu kitandani. Kama anataka kuchangiwa na mchungaji Boni, aende nyumbani kwake, Boni achukue hela zake huko huko, wasitujulishe, wapeane wenyewe kwa wenyewe. Na wewe binti umekaa pale, kanisa linachanga hela, wewe ndo unaolewa. Kwa hiyo kila mtu ni baba mkwe wako. Yale ni matusi. Tafsiri yake tupeane za mchumbani, maana vijana wote wametolewa mahali. Yes. Ni matusi. Kuokoka sio ujinga, ni akili. Na ukumbuke pesa zote zinazoletwa kanisani ni matatizo. Waliokataliwa na wasichana wametumbukiza, walio biashara imeharibika wametumbukiza, wanaorogwa na ndugu wanatumbukiza. Pesa za matatizo zinaanza kukulipia mahari, ndoa haiwezi kaa. Kwa hiyo tukulisha, tukuvalisha, tupeleke mkeo hospitali. Mchungaji akiwa ana gari anakuwa kondakta ghafla, maana kila mtu anataka kupeleka hospitali na mafuta haweki. Kwa hiyo mchungaji anakuwa dereva daladala, maana wewe ubebeshe mimba, pasta aje kuendesha gari. Thubutu wewe. Wewe beba mke wako peleka hospitali. Ukiondoa ujinga wa watu watakuja kuokoka. Watu hawawezi kuja kuokoka kwa watu wajinga. Tumia akili. Biblia inasema Yakobo miaka 7 anafanya kazi, apewe mke, akafeli, akarudia tena 7. Na maandiko yamesema aliona ni Ajili alivyokuwa anampenda huyo mwanamke. Alafu wewe kijana, huwezi tu na wewe binti mwenyewe unayetolewa mahali na kanisa na wewe mwenyewe bwege. Maana binti mwenye CV yake unaanzaje kupanua mdomo wako na kumwambia nakupenda na hauna hata mahali? Unampeleka wapi? Godoro huna, miaka 30 bado unalala kwa mama yako na baba yako. Toa mtu huyo ndani, chapa viboko. Unasikiliza? Eh? Sasa wakati ana nini? Nakupa sasa ushuhuda. Kijana wangu huyo amemaliza form 4. Lakini anafanya kazi. Umeelewana? Kaanza kufanya kazi iko darasa la 7. Sawa? Eh? Yeye lazima afanye nini? Kazi. Na atoe fungu la nini? Leo hii kanisa haina hela. Sababu vijana hawana nini? Pesa. Na hata kuoa wasichana wazuri kanisani hatuwaoni. Huyo mrembo anataka nini?
Pesa.
Ukikuta anasuka nywele ya 50,000 unatakiwa umsukishe ya laki. Sasa hiyo laki huna, warembo na wakodolea macho. Hey, halo. Na warembo nyumbani mwa Mungu wanafanya nini? Wanatakiwa. Vijana muoe kina Marikia. Hata tukaona nikachafu kachafu hivi kikaoa tuone kanafanya nini? Kanapendeza. Ndio tunajua kuna mwanaume pale amefanyaje? Ameingia. Lakini eti unaoa yeyote. You don't have money. Mwenye hela hawaki yeyote. Sisi tuliookoka hatuwezi kuolewa na yeyote. Na hawawezi kuoa yeyote. Unaoa mtu sahihi. Haleluya. Maana wewe ni sanduku la nani? Wadada mnanisikia? Hapana kuwafuata wanaume. Nyumbani mwa Mungu tunafuata kazi ya nani? Wanaume wanafuata nyinyi. Ukimfuata yeye akiondoka umefanyaje? Kila siku wadada huko kwenye magoti wanatafuta wanaume. Acha. Mimi nilikwambia hiyo biashara. Tengeneza CV ya kuolewa. Natoka hapo nakuja kwenye neno la nani? Haleluya. Haleluya. Sasa huyu mwanangu akawa anafanya kazi mahali wanamlipa kama 25,000, siku nyingine 30. Anapomaliza masomo yake weekend anaenda kufanya kazi. Sasa juzi akanipigia simu akaniambia, mama, hapa wamesema hawana hela tena, kwa hiyo tupumzike, hawatatupa tena pesa. Nikamwambia hivi, hao waliokupa kazi na mishahara yao na vinywa vyao, wao ndio wamesema hawatakupa wewe nini? Hela. Sio Mungu wa mbinguni na sehemu zingine hela zipo. Sio kama unanisikia? Ipule ofisini kwenu ndio wamesema kazi basi. Ofisi zingine kazi zipo na pesa zipo. Haleluya. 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 Tunaelewa? Wao wamesema wao. Wao wameishiwa wao. Wao wamesitisha wao. Bwana hajasitisha. Haleluya. Haleluya. Yule binti aliyekukataa ni yeye amekukataa wewe. Ila wapo 100 wanaokusubiri.